This is a work in progress. Tumekaa na yeye miaka 2. Miaka 2 is it enough kujua mtu kabisa?
Kwa hivyo unaniwestia time, si ndio? Unaniwestianga time hiyo masaa yote tumeishi na wewe, hiyo miaka yote tumekaa na wewe.
Si kukuwestia, lakini unafaa kuelewa.
Unaniwestia time. Unafaa uniambie leo kama mimi ni bibi yako ama mimi si bibi yako. Juu mimi najuanga kwa roho yangu mimi ni bibi yako. Nataka leo uniambie ukweli.
Wewe miaka 2 zimetosha kujua mtu?
Kwa nini usijue mtu? Unafuata kujua na 6 months ama hata 2 months.
Haya pa, ati 6 months. Hivyo ndio vijana wanafanya mambo, wanaharibu mambo siku hizi.
Hapana. Hapana, unafaa 33 years unafaa nijue mbivu na mbichi ni nini?
Ai, 6 months ni kidogo.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I really do want us to subscribe right now. Thank you so much for your support. And of course, the challenge is still on. Nataka tupatie hii video a thumbs up, 2000 likes, and you get to watch the 2 episodes leo, leo, leo. And you have seen already, we keep our word. So, kama mnataka 2 episodes today, let's give this video a thumbs up. And we have been truly doing a great job kwa sababu zimekuwa zikipata over 1,000 likes, and that's the way to go. Of course, I am still in the Garden of Eden, and I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Fiti.
Uko poa?
Poa.
Okay, I want you to say hello to angels. Waambie jina.
Naitwa Andrew Kimani.
Andrew Kimani. Okay, you're doing great today.
I'm good.
Okay, hi.
Hi, I'm Agnes.
How are you? You're Agnes.
Yes, I'm fine.
How are you doing, Agnes? You're fine.
Yes.
Okay, are you okay? I want you to relax. Ndio?
Okay.
Si tuliongea na wewe and you said you wanted us to be here.
Yes.
Yes, I want you to breathe in.
Yes.
Breathe in. Out. In tena. Out. Uko relaxed, si ndio?
Yes. Yes.
Okay, sawa. Hi.
Hi, I'm good.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hello.
Waeleze jina.
Liz Muthoni.
Liz Muthoni. Unahisi aje siku ya leo, Liz?
Niko tu poa, nashukuru.
Okay. Unashukuru. Okay, I understand you've come from quite far. Nataka utueleze kwanza umetoka side gani ndo ukafika hapa Nairobi siku ya leo.
Nimetoka Naro Moru, ambapo nilipigiwa simu, ndio maana nimekuja kusikia ya kwamba nimeitiwa nini.
Okay. Okay. So how was your journey?
Ilikuwa tu safe na nashukuru kwa yote.
Okay. Mambo iko aje huko Naro Moru? Kunanyesha, watu wamepanda, what's happening there now?
Huko tu ni kulima tu, mvua ndio mingi.
Okay.
Na kuendelea na maneno ya mboma tu huko.
So kila mtu ako salama lakini.
Kila mtu ako poa.
Okay.
Yes.
Are you glad to be here today?
Nimeshukuru kwa kuwa nanyi siku ya leo.
Okay.
Yes.
Umesema unaitwa Liz Muthoni.
Liz Muthoni.
Okay.
Yes.
Karibu sana Liz.
Asante.
Okay. So Agnes, najua tuliongea na wewe na ukasema kuna mambo ambayo umefanya na ndio maana unataka tukuje hapa, si ni kweli?
Yes.
Yes. So before we get to why we are here today, I want you to take us pole pole so that we can understand the people around us. Si ni kweli?
Yes.
Tueleze Mr. Andrew ni nani kwa maisha yako, mumejuana for how long, mahusiano yenyu ni gani?
Kwa majina ni Agnes. Andrew ni bwanangu.
Andrew ni bwana yako.
Yes.
Okay.
Tumekaa naye muda mrefu hapa Nairobi. Tulimeet na yeye, tukajuana na tukaishi na yeye.
Okay.
Yes.
Andrew. Mzee, you don't want to look at me?
Okay.
This is your wife.
She's somebody we stay together.
She's somebody you stay together.
Yes.
Okay. How long have you been with this lady?
Kidogo 2 years.
2 years.
I think 2 years. Yeah.
Okay. Kwa nini because we really want to know you guys. Ndio maana nakuuliza hizi maswali. If you will cooperate, tuta appreciate.
Ni sawa lakini nashindwa. Anyway, why this? Hii ndio nashindwa why? Why? Tumetoka na wewe umeniambia unanipeleka mahali tuongee. Huyu ametoka wapi?
Nilisikia fununu ndio Nikataka kujua kama ni ukweli. Na nataka kujua ukweli leo.
So this, huyu ni mtu wako, hiyo umeweka tick tick.
Kabisa. Yes.
Na wewe unakubali huyu ni mtu wako
Tumekaa pamoja miaka 2.
miaka 2. But where you are saying he's your husband.
Yes. Ndio aliniweka hii ring.
Yaani alikuwa hebu. So hii ni ile ya promise ring ama ni nini?
Aliniweka tu, yeye mwenyewe aliniletea kama gift.
Oh, alikuletea kama gift.
Yes.
And I can see you also have a ring. Let's see mzee.
Hii ni wedding ring.
That is wedding ring.
Hii ni wedding ring.
Okay.
Yes.
So you have a wife ambaye mmefanya harusi.
Yes, I have a wife for 10 years. Actually 12.
For 12 years you have a wife.
I have a wife, married, kanisa, got wife.
Got wife.
Got wife.
Okay.
Tuko na watoto.
Got wife wako yuko hapa na sisi leo.
Ndio huyu.
This is your wife.
Yes.
Huyu ni mume wako.
Huyu ndio baba watoto wangu, baba watoto wawili.
Mko na watoto wawili pamoja? Okay. Nasikia mumefanya wedding in the church. It's official, official. It is recognized in the Kenyan constitution.
Yes.
Okay. So leo kwa sababu wewe unasema you were called by a lady.
Yes, kuna mwanamke jana alinipigia simu akaniambia anataka tukutane mimi na yeye, na yeye ndiye ako na bwanangu.
Okay. So ndo maana uka make a point of coming here today.
Yes, hata bwana hakuwa anajua kama anafika.
You didn't talk to your husband. Okay. So are you angry today wakati umefika hapa ama wewe uko sawa?
Mimi niko tu sawa.
Wewe uko sawa. Okay.
Nilikuwa nataka kuona huyu mwanamke nijue yeye ndiye nani. Na mimi ndio mama watoto. Mimi ndio niko nyumbani, mimi ndio najulikana. Sasa nilikuwa nataka kujua yeye ni nani kwa maisha yangu.
Okay.
Yes.
Wewe ndo mama watoto wa Andrew, wewe ndo unajulikana nyumbani.
Mama watoto wawili na nimefanya harusi. Mama kanisa.
Mama kanisa.
Yes.
Okay. So wewe unaishi huko nyumbani Naro Moru, ni mume rent, mumejenga, what's happening?
Tunaishi kwetu. Pahali tumejenga kwetu.
Okay. Wewe na mzee, wazazi wako ama wake?
Na wazazi pia. Wa mzee.
Okay. So unaishi kwa kina mzee.
Yes. Yes.
Okay.
Mi ndio najulikana huko.
Okay.
Yes.
Na hakuna mtu mwingine ashawailetwa huko.
Hajaioa mzee wangu. Mi ndio first wife.
Wewe ndo first wife.
Yes.
Kwani unatarajia second wife?
Mtarajii.
Kwa nini unaisema wewe ndo first wife? Why are you putting it like that?
Hajaioa tena. Mi ndio wa kwanza na hana mtoto mwingine hata nje.
Okay.
Yes.
Okay.
Sasa najivunia kukuwa mama watoto wawili.
Alright.
Yes.
So mzee unasema huyu ndo mke wako, you didn't know mke wako anakuja Nairobi siku ya leo?
Mimi sijajua, nimeambiwa tuende mahali tukaongee, mambo ijakuwa sawa. We have been tumekuwa na ka attitude tu kamekuwa kwa nyumba for some times juzi juzi hapa. So akiniambia tuongee, nikamwambia okay sawa, I'll find time.
Okay.
Actually nikakuja ndio sasa fika nikamuona huyu, I was worried anafanya nini hapa.
Okay.
Sasa nashindwa kama mambo yetu unaleta kwa kamera in the front of TV kila mahali, kila mtu anaona what is happening.
Mimi nataka kujua mbivu na mbichi leo. Nijue mimi ni bibi ama mimi ni side chick yako. Nataka nijue leo leo.
Okay. And when you are saying kwa nyumba of late kumekuwa na ka attitude, what do you mean? Wewe si uko na kwako huku na mke wako?
Tumekuwa tu na maneno yetu ya nyumba pia, huyu kidogo hawatuelewi, so tumekuwa na issues actually for the last 3 years hatujaongea.
For the last 3 years haujaongea na mke wako?
Sijaongea, nakwanga tu ni kutuma pesa na unaenda when necessary. The last time I was there is actually 2 years ago. Nilikuwa mazishi.
The last time you were at home was 2 years ago.
Yeah.
You have not seen your husband for the last 2 years?
Yes. Amekuwa tu ni story na kutuma tu pesa ya watoto, hivyo tu, kujulia tu watoto wa hali ni hivyo tu.
Okay.
Hatukuwa tunaongea.
So nyinyi you are not in good terms right now?
Yes.
Wewe mzee unaishi huku Nairobi?
Nimeishi huku Nairobi, nilikuwa mwalimu, tulikutana naye huko Naro Moru tukiwa vijana baada ya kumaliza shule tukaoana, na mimi ni mwalimu wa secondary.
Okay. Okay.
So tukakutana huko, tukaamua kukaa kukubali kwa watu wa kanisa fulani huko nyumbani. Tukaoana miaka 12 imepita.
Okay.
Tumebarikiwa na watoto wawili. Alafu baada ya miaka 5 Nikapigwa transfer Nairobi. Kuja hapa Nairobi ikakuwa ni mambo ya, nikamwambia tukikaa miezi 6 nitamuita huku Nairobi akuje tukae huku nyumbani because hakuna vile tungekaa nyumbani sote.
Okay.
So kumpigia kumwambia sasa niko tayari, yeye akaanza story, yeye mara niko na biashara, mara excuse, mara sijui nini, sijui oh Nairobi tunaenda kufanya nini, oh nyumba inajengwa huku, niko na vitu zangu. Namwambia tuache nyumba, yani tukuje Nairobi angalau tujenge nyumba pamoja hapa Nairobi. Ah, maneno mingi kisirani, wewe hii Nairobi yako ni nini unafanya huko Nairobi, si mahali watu kuishi. Sasa nashindwa, okay. Kila saa nataka niende, naendanga nyumbani kila mwezi wa mwisho wa mwezi. Saa zingine
Unaendanga ama ulikuwa unaenda?
hizo miaka nilikuwa naenda, lakini there was also a challenge. One, hiyo mambo ya kushinda una travel, una travel, unakosa nafasi. Ukikosa nafasi saa zingine ukifika, yeye ni mama wa kanisa, sikatai, tulipatana kwa kanisa.
Yeye ni mama wa kanisa.
Yeye ni mama wa kanisa, lakini too much church.
Okay.
Unafika unaambiwa walienda seminar, wanamaliza hata siku 2 na umekuja hiyo weekend umuone.
So ngoja. So akikuja wakati yeye ametransferiwa Nairobi, ulikataa kukuja na yeye?
Mimi niko na biashara zangu huko nyumbani.
Okay.
Sasa singeona venye hata niliangalia ile nyumba yenye anaishi, hatungetoshea na watoto.
Okay.
Watoto wako shule nyumbani, transfer, tena niache biashara zangu. Sasa nikaona mimi haiwezi.
So did you communicate that with your husband?
Nilimwambia mimi wacha tu nishughulike tu na maisha tu ya nyumbani.
Okay. Na alielewa?
Hakuelewa, alifanya tu kukata tu simu venye tuliongea naye kwa simu.
So si kitu ambayo mlikaa chini kama, because when someone is moving that's a big deal, right? Si mnafaa kukaa chini kama bibi, bwana na labda hata watoto, mdiscuss, mjue the future of your family together.
Imekuwa tu hata siku ya mwisho ndio ya kuja nyumbani alinielezea kwamba anataka turudi naye, nikamwambia mimi sitaweza. Mimi niko na mambo yangu nyumbani, niko na kilimo huko, niko na mifugo, mimi nikamwambia siwezi.
So wewe ulikataa kukuja kukaa na bwana yako Nairobi?
Mimi ndo nilikataa nikamwambia mimi acha niendeleze tu mambo zangu huko nyumbani.
Okay. So wakati yeye alikataa, you had to commute to and fro during the weekends.
Ilikuwa kila weekends ati niende mara fare saa zingine hakuna, mara oh. Na ukifika unajua shida si kufika. Unafika mara ako busy, mara unajua unafika Saturday jioni. Ukifika Saturday ako busy, alikuwa wanafanya wana organize nini ya kanisa. Baada ya kutoka kanisa, kesho asubuhi kabla niamke napata hayuko, ati ameenda ku kanisa tena. Ni Sunday. Yaani unabaki basi nilikuja kuona kanisa.
Okay.
Nilimuona tu macho, hakuna kitu ingine.
So hakuna hiyo connection, hakuna hiyo ati mnakaa na mke wako, mna bond.
Hakuna connection bas. Mnabond hakuna.
Okay.
Ah, mi nikaona hii ni either tupande Nairobi tukae pamoja ama aniambie. Mi nikamwambia hata akitaka aseme ukweli, nilimwambia mi akiendelea hivi.
Ngoja, hebu sasa kwanza kidogo nimuulize. For you, when he was commuting to and fro because he was making an effort, wewe haukukuwa unampatia mume wako time?
Mi nimekuwa na shughuli nyumbani, nilienda nikakuwa mama wa church. Sasa sometimes hata hatuonanangi. Ni ile tu kuoga na kutoka na kumwacha tu huko kwa nyumba.
So when he comes during the weekend, wewe uko na shughuli zako huwezi zisuspend, uone mume wako, mkae na yeye muongee.
Kweli. Hiyo nani? Hatujaikaa hata tuongee.
And why is that? Why did you decide that?
Sasa alikuwa anapata tu time yenye anaingia, either kesho yake niko committed pahali. Sasa sitakosa kuenda ati juu amefika.
But what are the priorities in a marriage or a union?
Kukaa na mume wako tu mnaongea, lakini mimi sikuwa na hiyo time.
Okay. So juu hakukuwa na hiyo time, wewe ukaamua hautakuwa unaenda nyumbani?
Sasa wacha nikuulize, unaenda nyumbani kufanya nini? Wewe niambie, umeelewa? Utaenda nyumbani kufanya nini? Huyu nimefika hayuko. Hata saa zile mmefunga shule. Do you know, mimi mwalimu nafunga like 2 weeks. Nafika nyumbani wiki ya kwanza kuna semina wa mama wa kanisa. Wiki ya pili ako na semina sijui ya nini. Hata kumuona holiday mzima umuoni. Na ukimuona ako kila saa ako busy, ako busy, ako busy. Unashindwa, oh, then what am I doing? Kwa nini nimechoma fare? Unapata kama ni watoto pigia, utapigianga watoto simu ama unaenda visiting shule.
Okay.
Sasa hapo ndio mimi niliamua because again hanielewi. Sikuoa, sikumuoa afanyange shughuli zingine. Nilimuoa anikuwe mke wangu. Sasa busy kila saa, nataka mtu.
Yeah.
Wala.
And I can see you don't even have a ring. Where is your ring your husband has?
Muulize.
Wakati niliona hakuji huko kama miezi 3, ndio maana niliamua kutoa hiyo pete juu miaka 2 hajakuwa akikuja nyumbani.
Okay. Lakini si wewe unajua kwa nini hajakuwa akikuja nyumbani?
Nilimuelewa lakini yeye haezi nielewa.
Okay.
Yeye ndiye hakunielewa. Juu mimi ni mama watoto, niko na watoto wawili, watoto wako shule huko, hiyo ni transfer. Hizi ni mifuko niko nazo, niko na kila kitu, nimelima chakula yangu ndaachia nani?
Na mzee sasa unaachia nani? Kwa sababu pia huu ni mume wako ambaye ame officially married you.
Mara mingi ni ile tumetafuta naye iko nyumbani. Nairobi hakuna kitu, kama saa zingine anakosa hadi fare ya kukuja.
Wewe ndio unamtumia.
Sieli tu nikae tu nyumbani ni maintain tu nyumbani.
Okay. So sasa mzee niulize, kwa sababu leo tumeletwa hapa and I didn't know this was what was going to happen, na ni wewe umetuleta hapa Agnes. Sasa wewe, where did you get namba ya Liz ukampigia ukamwambia akuje hapa siku ya leo?
Nilitafuta kwa bwanangu nikaipata, ndio nikataka kumpigia, nikampigia, nikamwambia.
Okay.
Simu yangu.
Nikaichukua nikampigia. Ndio.
Tulisemaje kuhusu simu?
Kunijalisha mimi. Hiyo si big deal. Mimi nilitafuta namba ndio nijue ukweli. Nataka kujua ukweli.
Unamuita bwanako na hamna watoto na yeye.
Ni bwanangu. Bwanangu. Juu tumeishi na yeye.
Unaweza prove aje watu huyu ni bwanako?
Ni bwanangu. Juu tumeishi na yeye. Tumeishi na yeye sana.
Kuishi si shida, labda hukuwa na makao ndio maana.
Niko nayo, tuko nayo makao Nairobi.
Muna nini?
Usitake kujua tuko na nini, ni bwanangu. Mimi najua ni bwanangu.
Huyu ni bwanangu, baba watoto wawili.
Ni bwanangu.
Na huwezi nitoa hapo.
Mimi najua ni bwanangu.
Tumefanya hadi harusi na yeye.
Na tutaoana. Utake usitake tutaoana.
Mwambie akupruvie leo.
Ata prove leo. Leo tutajua mbivu na mbichi.
Sasa
Yeah.
Wewe kwanza simu yangu nani alikwambia ushike? Mambo ya simu nilikwambia simu yangu ni no go zone. Yako sishikangi, yangu unashika kwa nini?
Nitashika juu, mimi ndio bibi yako na nakaa na wewe. Kwa nini nishike bwana wewe ni bwanangu?
Bibi yangu wa saa ngapi?
Kwa nini nishike bwana simu ya bwanangu?
Hapana, simu yangu sishike. Never.
Juu ya nini unashikanga yangu?
Ah. Huyu nini? Hii kisirani, hii ni maneno gani nimekuja kufanya hapa?
Lazima nishike simu ya bwanangu juu mimi hakuna kitu nakuficha.
Ah.
Sasa ni nani umeleta kwa maisha yako?
Sijakuficha kitu yoyote. Sijakuficha kitu, nataka kujua mbivu na mbichi leo.
niulize swali because yeye ako na wedding band already. Wewe amekupatia hii promise ring or whatever.
Jua aliniambia
Ulikuwa unajua ako na mke?
nilijua lakini aendangi ushago. Sasa mimi ndo nakaanga na yeye.
Okay.
Mimi ndo nakaa na yeye sana kuliko venye anaendanga ushago. Juu akienda ushago anasema hapatani na bwanake, bibi yake. Si mimi ndo nakaa na yeye sana.
Okay.
Yeah.
So wewe ndio unakaa na yeye sana, so wewe ndio mke wake.
Kabisa. Yeah.
Na sasa shida imekuwa iko wapi?
Shida ni nilisikia ati ako na bibi nyumbani.
Na si umekuwa uki
Sasa ulikuwa unataka kuniona ama ulikuwa unataka kunijua juu hujai niona?
Niko nataka tujuane leo.
Mimi ni wife material tafadhali.
Ndio bwana aseme leo ni leo, aseme anataka nani na anataka kuishi na nani. Yeah.
But so unasema you knew he had a wife. So why did you call the wife here?
Ndio
Hebu ngoja, huyu mtu venye tulikutana nilimwambia venye unaniona hivi, mimi niko sikuwa nataka hizi mauo nini nini. Eh? Mimi niko na bibi na mimi ni mtu wa hivyo tu huwa tunakaanga na yeye bibi tuko hata kama tu nini tuko tu sawa.
So you told her you have a wife.
I have a wife.
Okay.
Nilimwambia asiseme ati oh nilimdanganya ama nilipitisha, nilimwambia I have a wife. Na hata venye pia nilitoka huko niliambia wife in case of anything, kwa sababu na wewe nimekuambia usikii. Sasa mimi ndatafuta mtu hata kama anakaa aje. Kwa sababu again, I mean, mimi ni mtu.
na mimi nataka kujua kwa nini umeniwestia time?
Wait, you told
Juu umeniwestia time, umeniwestia time.
Hebu kwanza kidogo before kwanza kidogo let me
Wewe ngoja.
Umeniwestia time.
ask. Unasema you went home ukaambia mke wako kwa sababu hataki kukuja, wewe utatafuta mtu hata kama anakaa aje.
Sasa nifanye nini?
He told you he was going to look for someone hata kama anakaa aje.
Na nikamwambia mtafute lakini asikai mleta hapa nyumbani.
So he told you point blank period, akirudi huko Nairobi anatafuta mtu, ukae ukijua ako na mtu.
Na mimi nikamwambia aende atafute mrembo kuniliko.
Okay. That was the conversation.
Na azae watoto wa smart hata kuliko hao wake wenye amezaa wawili. Hivyo ndio nilimwambia.
Hey, kwa nini ulimwambia hivyo?
Juu sasa imekuwa ni mvutano mvutano, na nikaona venye ananiambia ni kama atatafuta mtu ni kama ako na yeye. Juu yeye hajaisikia nyumbani ati niko na ati ni scandals ati wapi wapi.
Okay.
Mbona yeye aniambia atatafuta mtu na tumeoana na harusi.
So did that
Unajua hawa mama wa kanisa mimi nawaambianga na mimi hiyo puuzi sijui saa zingine mnatoanga wapi. Kuona wana harusi imaanishi umepata mtu. Mimi na ndio nimekuoa, nimekuleta hapa hivi. Niko na haja sababu kwani nilioa mti? Hizo vitu unaniambia ndio zilikuoa. Hiyo nyumba ndio ilikuoa.
Na mbona ungekataa tufanye harusi?
Oh, si mimi nilikuwa nafikiri unajua ni nini imekuweka.
Ama ilikuwa tu ni show off watu waone tumefanya harusi?
Okay, wewe ulikuwa unataka kufanya harusi?
Sikuwa na ningejua hii ndio ingetokea singefanya harusi.
Ah.
Sasa hizi ni aibu gani unanifanya mama watoto wawili?
Hizi ni nini? Wewe ndio hujui kama uliingia kwa ndoa, ingia kwa ndoa ukiwa unajua nini unaenda kufanya. Umeenda kaa unaanza kuniambia chio uko na nyumba, uko na mifugo. Mifugo ndio ilikuwa, uliolewa na mbuzi, uliolewa na ng'ombe.
Sasa ulikuwa unatakaje? Tukae hapa Nairobi bila kitu.
Ah.
Wewe ndio umeleta hizi shida zote. Wewe ndio umeleta hizi shida zote.
Wewe na wewe mambo yangu nini ya simu ulitoa wapi?
Juu bwanako akikuja ushago una kazi yake, mimi nampatia ile kitu yote anataka.
Okay.
Wewe mwenyewe paka pete ulitoa pete kwa nini? Kama unahakikisha uko na sure huyu ni bwanako. Kwa nini ulitoa pete kwa mkono?
Huyu ni bwanangu juu niko na yeye watoto wawili. Wewe uko na mtoto na yeye?
Yaani yeye una prove wewe ni bwanako, lakini hataki kuja ushago akupati. Wewe kazi zako zote ni kushinda church. Unafaa kushughulikia bwanako pia kuna mahitaji zake.
Una mtoto umezaa na yeye?
Hiyo ijalishi.
Injalishi nini?
Nitazaa, ijalishi nitamzalia. Nitazaa hata watoto wengi kuliko wenye umemzalia.
Okay.
Kwanza nitazaa maboys. Yeah.
Sasa niulize, kwa sababu hapa hivi kuna relationship ambayo imekuwa ikiendelea for 2 years. What were you doing with this lady if you are already married? What was this? Were you just being with a girlfriend ama huyu alikuwa a graduate akuwe mke wa pili?
Hapo sasa okay, kitu moja.
Na huyu ni nani huyu?
Ngoja ngoja kitu wewe usijaribu hii shida yote, hii shida yote ni wewe ndio umenini.
Huyu ni nani huyu? Nisijaribu kuongea ni huyu ni nani huyu?
Mimi ni bibi yake.
Wewe na wewe nyamaza,
Mimi ni bibi yake.
Huyu ni nani huyu?
sikiza sikiza sikiza.
Sasa nyamaza.
Ah.
Siwezi nyamaza juu umeni waste.
Si nyamaza niongee.
Kwa nini nyamaze? Kwa nini unaniambia ninyamaze?
Nimekwambia hivi hivi, huyu tulikutana naye like 2 years ago kwa supermarket fulani hapo tunaendanga. Hey, one thing ikalead to another and of course the other was history.
Okay.
Hey, sasa mimi nikamwambia waziwazi mimi niko na bibi. Unajua nikikwambia hivi na expect ujue huyu jamaa ako na mali anafanya. Now ukisema siwezi wa bibi wa pili kwa sababu number one, hii mshahara, hii pesa itoshi. Na bibi wa pili itamaanisha atakuja na watoto na majukumu. Chenye nafanya kuja tukae pamoja tukingojea tuone venye vitu ziko. Nilikwambia lazima kama ni divorce hii tuta nini, lakini tutaongea hii maneno. Si nilikwambia hivyo? Nilikwambia tutaongea
Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Mimi nataka leo useme leo useme unatakaje leo.
maneno. Hii mambo ya mbona una haraka? Kwanza mbona umenileta kwa kamera?
Si mambo na haraka juu unajua sasa nataka nikuwe nimesettle na familia yangu.
Okay.
Na sasa hii time yangu, miaka yangu, nataka nikuwe na watoto wangu na nisettle. Kwa nini unani waste?
Na hiyo miaka mliandikiana wapi na yeye?
Eh? Kwa nini unani waste? Mimi miaka yangu sasa inafaa nikuwe na nyumba yangu na watoto wangu.
Wewe
Unajua hii
Eh?
sasa uko na miaka mingapi?
33 imagine, na sina watoto imagine.
Okay.
Eh?
Na umekaa na mtu for 2 years.
Na mzee aendi ushago, si anizalishe pia mimi nipate familia.
So yeye ndiye anakataa muanze familia.
Eh? Eh, juu anasema kuna bibi ushago.
Okay.
Eh, na mimi pia nataka kusettle. Yeah.
And is that something that you have communicated to him?
Yes. Yeah.
Na wewe hutaki kwa sababu clearly yes anasema miaka yake imesonga, anataka familia.
Hizi vitu tunafanya polepole tu tukiangalia vile mambo itakuwa. One, mambo ni imekuwa ngumu. Kuna watoto nasomesha huku nyumbani. Lazima kwanza nijue kama wakiwa stable. Si kupata pata tu mimba alafu ingekuwa sasa analeta nimemweka mimba na ama nimemwachia watoto na sishughuliki. Lakini nataka kujipanga panga nione venye vitu zitaenda.
Na mimi nataka mtoto.
Sasa
Mimi nataka mtoto juu miaka yangu pia imesonga, nataka mtoto. Hata kama ni mtoto mmoja ama wawili pia mimi nataka watoto wangu. Kwa nini nikae na yeye na sizai? Watu wananibebaje huku nje? Nataka watoto.
Okay, so unataka aje sasa?
Nataka unione unipeleke nyumbani. Waambie huko ushago huko na Rumoro nataka kwenda kwa madhe huko ushago tu nijulikane pia mimi.
Uko nyumbani wapi? Kama nani?
Kama bibi yako juu tumekaa na wewe Nairobi. Nataka uniambie leo kama unanipeleka nyumbani leo.
My friend, Almolo ni kwangu. Huko ni kwangu na sitoki na zibanduki.
Tutaishi huko huko ndio tutaenda kuishi.
Labda umpeleke kwenyu. Akuoe umpeleke kwenyu.
No, huko ndio tunaenda kuishi sisi wote.
Huko ni kwangu.
Aye, tunaenda kuishi huko sisi wote.
Mimi ni mama watoto wawili.
Hiyo inijalishi. Hata mimi ni bibi yake na nataka familia. Yeah.
So when you go out with this man, do you say you are his wife ama kunaendanga aje kwa sababu you are not officially married?
Mimi ni bibi yake, mimi ni bibi yake. Hata
Anakuintroducingi kwa watu wewe kama mke wake?
Ushaisikia?
saa zingine anakataa, saa zingine aendangi na mimi mahali. Lakini mimi najuanga mimi kwa roho yangu yeye ni bwanangu.
Ushaona nikienda na wewe mahali, tuanzie hapo, tuanzie hapo. Kuna mahali tuseme minus hapo umenileta ama kwa hoteli ama lodge. Kuna mahali, kuna time ulishaniona nikienda na wewe.
Hiyo ni jalishi. Hiyo ni jalishi hata kama uendangi na mimi mahali. Mimi najuanga mimi ni bibi yako juu mimi nakaa na wewe.
So what do you mean you don't take her with you anywhere?
I mean, this is a work in progress. Tumekaa na yeye miaka 2. Miaka 2 is it enough kujua mtu kabisa?
Kwa hivyo unaniwestia time, si ndio? Unaniwestianga time hiyo masaa yote tumeishi na wewe. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe.
Si kukuwestia, lakini unafaa kuelewa.
Unaniwestia time. Unafaa uniambie leo kama mimi ni bibi yako ama mimi si bibi yako. Juu mimi najuanga kwa roho yangu mimi ni bibi yako.
Nataka leo uniambie ukweli.
Wewe miaka 2 zimetosha kujua mtu?
Kwa nini usijue mtu? Unafuata kujua na 6 months.
Haya hapa, ati 6 months.
Ama hata 2 months.
Hivyo ndio vijana wanafanya mambo, wanaharibu mambo siku hizi.
Hapana. Hapana, unafaa 33 years unafaa nijue mbivu na mbichi ni nini?
Ai, 6 months ni kidogo.
Unafaa uniambie leo ukweli.
So 2 years is not enough to know someone, but this someone umemweka kwa nyumba yako.
Kwa nini unani waste? Ai.
Alikuja tuanzie hapo.
Ai. Nilikuja aje? Hapana. We met.
Tulikubaliana tu, tulimet tukaongea ni sawa, lakini ikakuwa badala ya tulipe nyumba mbili,
Ah, no. Usilinipatia mambo zako za nyumbani na nikakubeba kama bwanangu. Juu kina nyumbani akupatii mahitaji yako. Na mimi nakupatia kila kitu. Unatakangaje? Kwa nini wanaume mnatakanga nini?
Ati alikwambia mambo zake za nyumbani, alikwambia nini?
Aliniambia akienda nyumbani bibi yake ananga kazi yake na mimi niko na kazi yake, si unaona?
Okay.
Sasa na mimi nampatia ile kitu yote nataka, kama ni masaji na masaji, nini anataka? Anataka nini kwa maisha yangu?
Na yeye anasema okay.
Na hakuna kitu yenye simfanyii.
hata ngoja, na si ni mimi na provide, sinalipa nyumba, sina unavaa, si unakula.
Hakuna kitu yenye sikufanyii.
Sasa shida iko wapi? Pia mimi ni nini sifanyi? Hii ni willing seller, willing buyer.
Shida iko, shida iko, shida iko. Mimi ndo nakupatianga vitu zenye bibi yako akupatii.
Hii ni maneno gani tunaongelea kwa kamera?
Si maneno, ile kitu nakupatia bibi yako akupatii ushago. Juu ukienda ushago ako busy, ako church.
Wacha nikwambie kitu moja, na hii nakwambia tu peupe.
Uamua, nataka uamue leo, amua leo.
Hiyo mambo ya kuamua, hiyo mambo ya kuamua.
Hapana, utaamua leo. Either useme kuna mabibi wawili ama kuna bibi mmoja, leo ni leo. Yeah. Amua leo. Si ya, amua leo.
Mimi umesikia hata nimesema hapa, bibi ndio huyu.
Mimi ni nani kwako? Mimi ni nani kwako? Juu mimi ninakanga na wewe miaka mingi.
Sasa ngoja.
Time mingi niko na wewe, time mingi ni zenye naishi na nakaa na wewe.
Okay, nimekwambia ungojee tuone venye vitu zitaenda, hata yeye akiamua nini.
Nigoje nini? Siwezi goja, nimegoja ya kutosha. Niambie leo mimi ni nani kwako?
Kwa sababu sasa niulize mzee, you want this lady to wait, muone vile kutaenda, miaka yake ndio hiyo inasonga, umemweka kwa nyumba yako, she cannot be pursued by any other man who is serious.
Unajua ukisema nimemweka kwa nyumba yangu, unakaa ni kama nimechukua mbuzi pale yenye haina haijui nikaileta kwangu. Ni yeye nilimuambia badala ya tulipe nyumba mbili, ukikaa pale na mimi nikikaa hapa na mimi ndio nalipa. Si ukuje tukae pamoja turahisishe mambo. Sasa ukisema nimemweka, nimemleta peke yangu nini? Si ni pia alijileta. It was not forceful.
Sikujileta. No, siwezi jileta kwako
Huyu ndio ulikuwa unaniambia mama fua.
Of
mimi.
So ulikuwa unaniambia huyu ni
course
Siwezi jileta.
mama fua.
alikuja.
Tena amekuaje bibi?
Siwezi jileta. Siwezi jileta kwako mimi.
Uliniambia una mama fua kwa nyumba. Huyu ndio mama fua?
Wewe na wewe ungekuwa unafua kwa nyumba, angekuwa nini?
Oh, mama fua amegeuka akakuwa bibi.
Na sisi sasa ni nini uelewi?
Alikwambia ati huyu ni mama fua.
Kuna mama mwingi huko Saturday anafanya usafi na anaenda.
Okay. So huyu mke wako ambaye unaishi na yeye huko amekuwa mama fua, we ni mama fua?
Unaniita mama fua kwa nini? Kwa nini unaniita mama fua wewe?
Hapa ni nini? Si hapana, si unanifuli.
Nipatie respect yangu, mimi si mama fua. Ulikuwa unaambia watu mimi ni mama fua.
Uliniambiaje? Si uniambia kuna mama fua anakujanga Saturday anafanya usafi.
Mimi nakaa kufua. Mimi ukiniangalia hivi nakaa kufua. Tuheshimiane wewe. Tutaheshimiana leo. Leo nataka tuheshimiane na wewe. Mimi si mama fua. Mimi nakaa ukiniangalia hivi mimi nakaa mama fua.
Okay, sasa niambie unataka, wewe niambie unatakaje?
Kwa nini uniheshimu wewe?
Kwa sababu
So let me ask you something, Agnes, kwa sababu wewe unataka kuprogress familia yako, si ni kweli?
Na yeah. Yeah.
Haujampeleka kwenyu, hajakupeleka kwao.
Nataka anipeleke. Nataka anipeleke juu ameni waste. Si ni ukweli, ameni waste ya time.
Yeah.
Anipeleke nyumbani, ambie mom yenyewe niko na bibi mwingine nini? Nairobi.
Yeah.
Yeah.
That is what you want.
Yeah. Ndio maana nimeleta hii kikao leo.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu umekuwa ukimwambia in private but hamfanyi anything.
Kabisa. Amekataa kila kitu. Nataka sasa leo aamue.
Okay.
Si ndiye kichwa. Aamue.
Sasa unataka niamue by force. Sasa no wonder umenileta kwa kamera.
Unajua ni kwa nini unafaa kuamua juu umeni waste. Kubali umeni waste ya time.
Hakuna kukuwestia.
Ati miaka yangu, imagine umeni waste.
Si ni pia mimi nimewestika. Hata mimi nimewestika hizo miaka 2.
Umewastika na uko na familia nyingine ushago wewe. Si uko na watoto wako?
Na si ndio si ulikuwa unajua ikiwa
Mimi nitazaa lini? Ungeni waste ya time juu saa hii ningekuwa nimeshaolewa hata kwingine. Wewe umeni waste ya time kabisa.
Mama fua unanipotezea time.
Hapana. Si mambo la kupotezea time. Mimi sikupotezea time.
Nimeacha shughuli yangu, nimeacha watoto wangu, nimeacha mambo yangu imesimama, na ningejua hii ndio ulikuwa unaniitia, singefika hapa.
Nikupotezea no, sikupotezea.
So
Sikuwa najua nini unaniitia.
niulize kitu Liz. Wewe ulikuwa unajua mume wako huku Nairobi ana cohabit with another woman?
Alikuwa ananiambia ni mama fua anakujanga weekend na anafua na anafanya usafi na anaenda.
lakini nilikwambia nitatafuta mtu kwa sababu pia wewe ume neglect your duties.
Anjai niambia ni bibi, lakini aliniambia atatafuta mtu.
Serious, ume neglect your duties as a woman. Hii mambo yako kila saa ni kanisa. Nilioa kanisa. Yes, nilikuwa kwa kanisa, lakini nilioa kwa kanisa.
Wewe mwenyewe ile kazi unafanya hata mahitaji yetu utuwezi.
Lakini najaribu.
Lakini mimi pale nyumbani nimesettle, niko na kila kitu, hata sasa tukienda hapo niko na kila kitu.
Hiyo kila kitu ni kwa sababu hii pande nyingine.
Sasa mambo yako ni kushinda ukinirudisha nyuma tu na mama fua.
Ndio maana saa zingine unaniambianga enda kwa chama nikopee ngiri 10 nikutumie, utarefund. Unapelekeanga mama fua.
So most of the times you are the one who supports your husband.
Mimi ndio msupport, mshahara yake ni kidogo.
Okay.
Nyumba yenye anakaa choo. Nyumbani mimi niko na main house. Nakaa kwangu mimi nimesettle. Mimi niko na hadi shamba boy.
So
Mimi niko sawa, ni mimi huu unanionaje?
uko poa. Uko hadi na shamba boy. Anafanya mambo huko kwa compound.
Nakaa kuhangaika kama mama fua.
Oh, okay.
Usiniite mama fua. Mimi si mama fua.
Wewe ni mama fua, juu hata uyuko.
Mimi si mama fua. Hata kama mimi hata kama unaniita mama fua, nimemweka vismart.
Wewe ni usafi utafanya na uondoke. Nyumba iko na mwenyewe.
Unaona venye nakaa?
Na nataka ujue mimi ndio bibi.
Nimemweka smart. Nimemweka smart na ako very handsome.
Mimi ndio bibi.
Ngoja, ngoja, ni nini?
Mimi ndio mama watoto.
Kaeni chini.
Ah, wewe no, no.
Mimi ndio mama watoto.
Huyu ni bwanangu.
Fanya hivi. Hapana, cheki.
Mimi ndio mama watoto.
Wacha ni no.
Mama unasikia?
Hapana, fanyeni, acheni.
Mimi ndio mama watoto. Mama Fua unasikia?
Acheni za ovyo.
No, mimi si mama
Mama Fua
Ngoja, ni nini?
fua. Mimi kama mama fua.
unasikia? Mama Fua unasikia?
Nini?
Mimi kama mama fua.
Mama Fua unasikia?
Na kama mama
Ngoja, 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 ngoja.
Watoto unasikia?
fua,
Ngoja, ni nini?
Mimi ndio mama watoto unasikia?
na kama mama fua. Na kama mama fua.
Ni
Mama Fua wewe.
Kama mama fua.
nini hizi
Haya,
Niangalie
mmeleta hapa sasa?
Achilia bwanangu.
vizuri wewe kama na kama mama fua.
niwekee hii chini.
Achilia bwanangu.
Hata una adabu
Achilia
Niwekee hii.
wewe.
baba watoto wangu.
Mwangalie venye ameparara hapa na huyu ni
Achilia baba watoto wangu.
Ni
bwanangu,
Huyu ni
nini?
liwe liwalo.
bwanangu.
Liwe liwalo ni bwanangu.
Acheni hizi.
Bwanangu.
Kuja.
Ni bwanangu.
Ni nini?
Hakuna shida.
Kaeni chini.
Sikudanganyi.
Tusimame hapa.
Huyu ni bwanangu.
Sikudanganyi, ni bwanangu. Liwe liwalo.
Kaa hapa, kaa hapa.
Liwe liwalo.
Acheni hizo maneno.
Nimekupea time ya kutosha.
Liwe liwalo. Huyu ni bwanangu.
Nimekupea time ya kutosha.
Huyu ni bwanangu, sikudanganyi.
Kaa hapa, kaa hapa.
Hakuna pale mnaenda naye leo.
Mungu mmoja tunaenda na yeye. Wacha tuna kama lata na hiyo na rumoro. Aendi na rumoro leo. Huyu ni bwanangu. Nimemweka vizuri mpaka amenona.
Wewe nyamaza.
Yako imefika mwisho.
Hata una adabu.
Wewe nyamaza na wewe. Wewe
Amenona, angalia venye ako na
Baba
naye nini?
afya.
watoto wangu.
Angalia venye ako na afya.
Baba watoto wangu.
Huyu ni bwanangu, sikudanganya.
Najivunia wewe ulikuwa mama fua.
Nitamzalia.
Wewe nyamaza.
Nitamzalia, sinyamazi, nitamzalia, sikudanganyi.
Ni nini?
Utazaa nini?
Na kuzalia watoto handsome kuliko
Fanya hivi.
Unaweza zaa nini wewe
wako.
Fanya hivi.
ukijiangalia?
Namzalia.
Kama unangojea divorce, hakuna.
Hakuna divorce.
Hakuna divorce.
Umeniwaste. Umeniwaste.
Ni nini?
Hakuna divorce.
Umeniwaste.
Ni nini?
Hakuna divorce.
Ameniwaste.
Wacha, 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 achana na wewe.
Kusumbua bwanangu.
Ameniwaste.
Wacha.
Acha kushinda
Ameniwaste.
Wacha,
kusumbua bwanangu.
Usipigane,
wacha, wacha.
Acha kushinda kusumbua bwanangu.
chukua bibi yako tu.
Ameniwaste.
Acha kushinda kusumbua bwanangu.
Leta hii kiti.
Ameniwaste.
Tuachane na
Kuja hapa, uli bwanangu, sikudanganya.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Bwanangu nini?
Wacheni, wacheni maneno.
kuja.
Tutakatana leo.
Achilia bwanangu.
Tutamkata mara mbili.
Wacha, wacha.
Tutamkata mara mbili, sikudanganyi.
Mimi ndio mama watoto wawili.
Twende.
Siwezi muacha. Siwezi muacha,
Wewe twende hivi.
Twende.
sikudanganyi. Simuachi, hakuna mahali mnaenda na yeye. Hakuna mahali mnaenda.
Hebu jiangalie.
Hata una haya. Uko na nini wewe?
Jiangalie mama Fua.
Uko na nini ya maana?
Jiangalie mama Fua.
Uko na nini? Mimi na kama mafua ukiniangalia.
Jiangalie mama Fua.
Na kama mafua ukiniangalia mimi.
Na hiyo miguu yako inakaa
Wewe nyamaza nini?
Hata una adabu.
Kuja.
Ona hiyo miguu yako inakaa kwamba mwiko.
Hata una nani? Unamzalia, sikudanganyi.
Hebu tusimame hapo kidogo.
Sikudanganyi, unamzalia. Mimi na kama mafua na kama mafua ukiniangalia wewe.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Jiangalie venye unakaa.
Mimi nakaa nani? Mimi nakaa poa, hebu niangalie.
Jiangalie hata una afya.
Acha, acha hiyo maneno.
Sasa hebu niulize.
Afya gani?
Ona venye umedhoofika.
Niko kwa nani?
Ona venye
Fanya hivi.
Ku maintain, ni ku maintain.
umedhoofika. Umaintain nini?
Urembo.
Niangalie niko nyumbani.
Hata una
Hebu niangalie. Hebu niangalie.
Msipigane, msipigane.
Wewe ni nini? Wacha msipigane.
Niangalie.
Ni nini?
Msipigane.
Ni nini?
Huu ni nini huyu?
kuja.
Wacha.
Huu ni nini? Hebu niachilie.
Msipigane. Msipigane.
Tufanye hivi.
Hebu niachilie aone.
Twende hivi.
Hakuna mahali unaenda na yeye.
Huu ni nani huyu?
I want us to
Huyu ni
Mama Fua wewe.
relax.
bwanangu, liwe liwalo. Nimemweka vizuri mpaka amenona, hata una haya.
Wewe ongea na huyu madam.
Ulipata kama ako hivyo.
Sasa
Sikumpata akiwa hivyo.
Kitambi ni ya familia.
Hata hakuwa na kitambi, hata hakuwa na kitambi.
Kitambi ni ya familia.
Usiniite hakuwa na kitambi, sikudanganyi.
Kitambi ni ya familia.
Ni
Ona venye
Mimi
nini?
umedhoofika.
Wacha.
nimempikia mpaka akanona, hata una haya.
Ona venye umedhoofika.
Ni amedhofika nini?
Huna hata afya.
Niko na afya. Alinipenda venye niko.
Nyamaza, nyamaza. Wewe ni wa kabisa.
Alinipenda venye niko.
okay.
Eh?
Sasa niulize, nataka tutulie kidogo, si ni kweli?
Alinipenda venye niko.
Yes.
Tusipigane, tusiumizane, ni tunaweza ongea na tusolve mambo, okay?
Yes.
Unaweza simama msonge hivi kidogo so that we can have a conversation. Mzee, unasema there is no divorce that is going to happen.
Haiwezi fanyika. Miaka 2 tu na mtu ameanza tabia kama hizi. First of all, ukimwambia fanya hivi, simu amechukua.
Okay.
Amenileta mbele ya kamera. Memba wangu nafanyanga mambo private. Hata ingekuwa ni kuongea angeniita kwa nyumba tuongee.
Okay.
Angemuita kwa nyumba. Amemleta hapa. Enough is. Hakuna. Wacha.
Okay.
It's enough, it's enough. Wacha ikae hivyo.
Na wewe utanilipa hizo miaka zote tumekaa na wewe.
So wewe sasa wewe
Haina shida.
Kama usinitaki, utanilipa hizo miaka zote nimeishi na wewe.
saizi
Na sikudanganyi wewe.
Hata sitaki nini. Achana na mimi.
Sikudanganyi.
Achana na mimi.
Sikudanganyi.
simama hapa, simama hapa.
Mwachilie.
Achana na mimi.
It's okay, it's okay.
Achana na mimi.
Sikudanganyi, utanilipa hizo miaka zote nimeishi na wewe.
Nyinyi ndio mnadanganya watu Nairobi.
Umeniwestia time. Umeniwestia time.
Onga.
Potea.
Umeniwaste. Umeniwaste, hata una haya.
Endelea kuvulia watu nguo.
Mwangalie.
Endelea kuosha mabwana za watu nguo.
Ulikuwa unafikiri ukinileta kwa kamera ndaogopa? Hakuna, nakwambia ukweli.
So niulize mzee, because according to this lady you have made fake promises ambazo hauja fulfill.
No, there is no promise I've made. Nilimwambia tu the situation. Of course pia alitake advantage. Wacha isikae ni kama one sided ati nini. Alitake off advantage. Nikimpata alikuwa na struggle kulipa rent.
Okay.
Kila time nitumie hii ya rent, nilipie gas. Nikaona hakuna haja ya kuanga na nini mbili na mimi ndio na provide. Akuje. Nini? So mambo ya kusema ati hapa hivi nimemtumia, sijamtumia.
Mpaka unaniita mama fua haki venye nimeishi na wewe vizuri haki. Unaniita mpaka mama fua. Una heshima na mimi wewe.
Una heshima na mimi venye nakutreatingi kama bwanangu waki.
Hapana, wewe ndio umevuka mipaka.
Hapana.
Ungekuwa patient labda mambo ingekuwa no, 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 no.
Kwani unaniita mama fua kusema tu ukweli? Mimi nakaa mama fua.
Siwezi haribu empire nimetengeneza na 10 plus years.
Hapana, umeniwaste. Hapana, umeniwaste ya time.
Umesikia nyumbani niko na everything. Yes, nang'ang'ana huku Nairobi, najinyima huku Nairobi ndio nyumbani kukaa at least.
Hata mimi nakuweka vizuri yenye bibi yako akupatie ushago.
Ah,
Ni nini unaongea? Unaongea kuhusu nini?
hapana.
Bibi yako kina tu ushago kwa maushirika, kwa maushirika na kama ushirika kwa nini?
Hapana, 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 hapana.
Utakao.
Akupatia ile haki yako.
Hapo ndio nilimtoa kwa kanisa.
Mwambie mimi ni mke mwema. Jiangalie mama fua. Ona venye umedhoofika.
Achana na hii maneno, nyamaza. Wewe ni hivyo. Kama ulikuwa unangojea divorce unafikiri ukikuja kamera utani blackmail. No, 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 no. Ah, it's a no go zone. Hiyo haiwezi.
Tutakatana basi mrudi.
Atafute hiyo, hakuna.
Tutaka.
Achana na mimi.
I'm going to cut this here kidogo so that nifanye Agnes atulie because I know you are hurt right now.
Achana na mimi.
We are coming back. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.